M-Pesa transaction with. They can tell you how many times I have downloaded 3 million. I have downloaded 1 million, 1 million for Akothee, but she's not available. Mimi nimfuate kwa 1 million 1000 followers, sijui viewers ama nini. I will not go. You come here with our two viewers. Yes, sio maskini. Lakini secretary wake asinitukane ati go to hell. Aliniona mahali popote nikianalyze ama nikigaslight ama nikiambia watu anything. People have been talking, we have been quiet. So quiet. Nimesikia mpaka wengine wamesema ati sisi ndio tulifuata Akothee tumpatie 1 million ya bus. Ex akaplead with King Roso ampatie 1 million akaongea mambo ya bus. King akamwambia we will send you the one, Shiro will send you the 1 million for the bus. Sio sisi. Watu wana analyze wanaiweka in a way that ati ni kama ni sisi tulifuata Akothee. We never followed her. Please analyze us, hata nyinyi mkianalyze wenye wana analyze wana.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channels. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya.
Hello guys, Saseni, welcome back to our show. I'm Susan Chairlady.
Karibu sana Chair Lady, karibu sana Susan nani TNC Kenya. Now, ladies and gentlemen, nataka tuongelelee historia ya nani Madam Boss ama zaidi kipenda Akothee. Akothee, ladies and gentlemen, hakuna mtu ajui story ya Akothee. Utajiri wa Akothee ni utajiri ulitafutwa, sio utajiri wa kuamka siku moja na ukaupata. Huyu madamu, acha nikwambie, kama kuna mwanamke Kenya mwenye ametafuta utajiri wake na shida ni Akothee. Kitu ya kwanza mnafaa mjue Akothee. Akothee ni mtu alikuwa kwa ndoa, ni mwanamke alikuwa kwa ndoa, alikuwa ameolewa na alizaa watoto vizuri, ingawaje cheating ya bwana yake ilimfanya huyu madamu akaanza kujituma na kufanya kazi ambazo wanawake hawafai kufanya, kitu na ambacho kilimpelekea akaanza kufanya kazi ya kuimba kwa vilabu kama vile huyu Sheila, huyu mwenye aliuliwa na Jack Bambu, huyu alikuwa anafanya Ohangla. Pia Akothee alikuwa anafanyanga hiyo kazi kwa bar, na hapo ndio mahali bandi yao ilifuzu kwenda kuchezea wazungu huko ng'ambo kazi. Huko ndio mahali alipata mzee wake, na baada ya kupata mzee wake mwenye alilalanga na yeye bila protection akapea mimba, wakiwa bado wanaimba hizo miziki zao. Alipoambiwa mzee niko na mimba, mzee alimwambia atoe, lakini Akothee hakutaka kutoa mtoto, alimwambia tu ni aje, badala nitoe mtoto niue Mungu tena tukue na kesi na Mungu, si unipatie tu pesa kidogo, mimi niende nifungue biashara huko, mimi nitaenda tu nizae mtoto, hata msinisaidie, tunaweza taandikiana mahali. Mzungu akampatia pesa na akachukua tu namba yake just in case na akaishia. Na hivyo ndio utajiri wa Akothee ulianza. Wasichana wengi wamekuwa kitamani kukua kama Akothee, lakini wanadhani Akothee hananga watoto. Akothee aliolewa akashindwa na ndoa, ndio sasa akaingia kwa hii maisha yenye yako saa hii. Lakini nyinyi hamjazaa, mmetoa mimba nyingi na mnataka kuwa kama Akothee, kitu na ambacho hakiwezekani. So tuendelee. Baada ya Akothee kuona ya kwamba TikTok iko na president kwa jina Nyako, Akothee alikujanga, lakini vibe yake ilikuwa tofauti sana na ya Madam President ama zaidi ukipenda Nyako. Unaona, imechukua muda mrefu sana Akothee na Nyako kuongea, lakini sasa hivi walifika mahali wakaanza kuongea. Lakini vifo zenye zimehappen hii muda mfupi wakati Akothee ako kwa hii TikTok zimefanya Akothee afikirie mara mbili. Unaona, kuna pesa yenye King Roso alikuwa anafaa kutoa na alikuwa anafaa kutoa kupitia kwa secretary wake kwa jina Shiro. But hiyo pesa ukiangalia walipeana 500,000, balance ikakuwa ni milioni 1. Jiulize, kwa matanga ya Brian Chira walitoa 800,000, lakini wanataka kusaidia Akothee ama kumfund na 1.5, kitu na ambacho pesa yes zilipeanwa 500,000 na zilichukuliwa na PA wa Akothee.
Lakini sasa Akothee ni kama hakufurahia hizo pesa kupeanwa, kwa sababu hizi pesa zinaua, na hizi pesa pia zinaweza chukua utajiri wa Akothee wenye ametafuta genuinely. Unaona? Sijui kama mnanipata, guys. So Akothee hadi sasa hivi as we speak hajawahi endea hizo pesa zingine. Shiro anashinda akisema Akothee atafutwe, Akothee atafutwe. Na unajua Shiro anajuana na Mtumba Man. Mtumba Man ako na namba ya Akothee, wanaongeanga often, lakini Akothee hataki hizo pesa kabisa, kwa sababu ako na mali ya kutosha. Mbona achukue 500 million alafu ende? Unajua guys, wacha nikwambie, waru moja ikioza kwa gunia wanga inaozesha hizi waru zingine. Sasa tuassume hizi pesa ni za kuua ama ni damu za watu, uchukue uende uweke kwa bank ama uchanganye na pesa zako, sisi zitakumaliza. So hapo ndo mahali penye tuko na tumeamua kukuja leo tuweze kuongelelea hizi story na tuweze kuelewa ni kwa nini Akothee despite yeye kukuwa anatafuta numbers kwa TikTok, kuna vile pia hataki kuhusika na hizo mambo za maki zao za pesa, hizo mambo za mboka. Juu Akothee yao mbangi, yeye anakujanga tu kwa live kupiga stori zake na mnamgift, but hataki ikuwe ati mtakuwa mna charge simu zenyu ati mnampelekea pesa, because pesa zenye ako nazo ni nyingi sana. Akothee ako na nyumba na Nairobi, Akothee ako na nyumba Ushago kubwa sana, Akothee ako na nyumba Mombasa. Huyu Akothee mnaona, Akothee ako na magari za tour nyingi sana. Akothee ni brand ambassador wa kampuni nyingi sana. Zile pesa Akothee anaingiza kwa siku ni pesa nyingi sana zenye na ambazo hamwezi ya imagine. Akothee ni mwanamke mwenye ako na pesa zake na anajua you can buy sex. Ngono ni kitu unaweza nunua. Akothee anaweza nunua mwanaume yeyote mwenye anataka kwa sababu ako na pesa. Akothee ni mtu mwenye anatolewangwa damu akiwekwa fresh kwa sababu ako na pesa. Angalia Akothee azeekangi. Akothee kitambo alikuwa mweusi, lakini sasa angalia Akothee, Akothee alibadilisha rangi yake ikakuwa nyeupe. Akothee ukimwangalia akiwa amejipaka mafuta anameremeta hata kushinda watoto wadogo, anakaa kama chocolate yenye imewachwa kwa joto. Unaweza hata mlamba hivi na ulimi ni venye anakaa. Kwa hivyo my friend, nimekuja hapa leo, tumekuja hapa na kina Susan, tumekuja hapa na kina TNC Kenya tuweze kujadilia hii kitu, tuweze kuangalia ni nini kinaweza fanya kuwa Akothee achore ama boycott hawa watu wa TikTok. So karibu sana TNC Kenya, uweze pia kutupatia maoni yako kuhusiana na hili swala.
Thank you. So guys, yenye watu wengi hawajui ama hawaelewi who is this King Roso. Just know huyu King Roso yani amekuwa pale akipeana, I think saizi it's more than 2 years anapeana pesa pale TikTok, but hakuna watu wenye wanajua, nasikianga tu ni watu wawili wenye wawai muona macho kwa macho. Naona hakuna picha yake iwai trend tukaambiwa hii picha ya King Roso. Hakujangi, hajawahi ingia live na kamera, but huwa tu anatoa pesa, anakuja anapea pesa, na haezi enda apatie mtu mwenye si celebrity. Sijawahi ona akikuja kwa live ya watu wenye wako chini akawapatia pesa. That is King Roso. So ile time Akothee aliingia TikTok, hata hajakaa sana, venye tu aliingia ndio akakuja pale live anajaribu kufundishwa na kina Mtubaman, kunaendanga hivi, hii umetumiwa ni gift, anasema oh my God, it's a gift. Akaanza kustuka. All of a sudden, hata hatujamaliza miezi miwili miezi mitatu, ndio huyo King Roso ameingia kwa platform ya Akothee. Na ujue Akothee ni celebrity wa kutoka kitambo. Mimi hata I think mtu wa kwanza wenye nilijuanga ma celebrity, nilijuanga Size 8 na Akothee. Hao ndio watu wenye nilikuanga na wa kwanza sana kujua ile time nilikuwa simu. Kwa hivyo Akothee ni mtu amekaa kwa hii industry for so long, na ni mwanamke venye tu Jackson anasema ako na pesa zake, ako na makampuni zake. Na sasa King Roso aliingililia pale, Akothee alisema mimi niko na foundation. Watu wenye mmekuwa mkimfuatilia, amekuwa na foundation yake, amekuwa akisaidia watu Turkana, na ndio ni kama alishindwa mambo ya Turkana, sasa akakuja akafungua shule. So yenye alikuja hapo akasema niko na foundation ya shule, Naye King Roso akasema, "Ah, nitakusupport na 500K." Akafurahia sana, akasema, "Oh my God, mi sijai hata pewa pesa na hiyo kama hiyo na mtu." Kukakaa akasema, "Now I'm thinking we buy a van." Naye akamwambia, "Sasa hiyo van mi nitakupatia 1M, na hiyo 1M utatumiwa na nani? Na Shiro." 'Cause yeye King Roso alisema, mi mambo ya pesa sitahusika na pesa. Pesa itakuwa ina mimi napeana, napea Shiro, naye Shiro anafanya nini? Anatumia sasa mwenye nataka kupea. And that's how he works. But Lions huwa anatumia watu, hata Akothee ametumiwa hizo Lion na huyu King Roso kwa hizo life sasa zenye walikuwa ndio ampromise mambo ya pesa. But Akothee alipatiwa hiyo 500K. Akaenda ni kama alienda akaogopa, akashindwa, huu mtu anijui, hajai niona, hata kama ni kusupport ana support hii foundation, amekuja sana, unaona, akaogopa. And pia ujue mambo ya King Roso yani imekuwa ikitembea sana kwa mtandao. Just know ametrade sana na kifo ya Chira, and not from kifo ya Chira. Kumbuka venye TikTokers wengi walikuwa sworn in, I think 2 years back, TikTokers wengi ma celebrity walisimama pale wakasema ai wana hizo the royal family, ilikuwa inajiita the royal family, na King Roso ndio alikuanga king. And let me tell you guys, huo King Roso wa Kenya wengi sana wana ni kama kumwabudu hivi, ni kama Mungu wao. Naona mimi hata saa hizi I'm surprised kuona Akothee ni kama yani anakataa hizo pesa. I'm like, Akothee na vyenye nakwambia TikTokers wengi hata si TikTokers, hata watu wa kawaida ukienda pale kwa King Roso hiyo nini hapo chini wanataka tu hizo pesa, lakini hawajui hizi pesa zinatoka wapi. Let's be careful tafadhali, let's be careful because hizi pesa we mwenyewe hujui, and I think ndio Akothee ako na hiyo uoga, ye mwenyewe hajui pesa zinatoka wapi. Yeah, so hiyo ndio maoni yangu.
Yeah, so guys, wazungu walisemanga common sense is not common. Okay? Na mtu mwenye ako na common sense unapopewa something for well, by the guys, mtu mwenye ako na wisdom, ako na common sense, that person anajua vizuri sana that kwa hii dunia hakunanga kitu ya bure, period. Na mtu mwenye anajua kujitafutia, kama for example guys, sisi wenye tuko Uarabuni tunajitafutia day and night. Mimi ukikuja hapa unipee 100,000 nitakuuliza ni za nini, unanipea kwa nini na unataka nini after kunipea hizi pesa. But ukienda pale upatie slay queen hizo pesa, yule slay queen mwenye hataki kuchoka atazichukua na hata akuitishe zingine, atachukua na akuitishe zingine tena na tena. But mtu ako na wisdom, ukimpea kitu ya bure lazima atakuwa na a lot of questions. Kwa nini unanipea? Unahitaji nini? Because mtu ako na wisdom anajuanga that if I give you something, nataka another thing in return. Okay? Ni kama vile wanasemanga Satan has no free gift. Usingojee shetani atoke kuzimu akupee something. Sisi ndo shetani. Mimi kama binadamu nikikupatia kitu hivi, nataka unipee something in return. Na hiyo wisdom na hiyo common sense ndo imefanya Akothee ajaribu kukataa zile pesa. Venye Jackson ameelezea, Akothee ni mwanamke amestruggle sana. Akothee ni mtu na mtu kwa hii life ashaiteseka. Acheni niwaambie guys, mtu mwenye ashaiteseka vizuri sana, huyo mtu anakuanga na akili ingine, hata kama hujasoma anakuanga na akili sana, because this person atakuwa like, wakati nilikuwa nateseka si kuona mtu wa kunipea something for free, why now? Saa hii venye niko na more than hii kitu napewa, kwa nini unakuja kunipea saa hii? Akothee amejaribu kukataa hizo, yaani venye asemi kwa mdomo staki, juu bado kuna kale kafia nitaharibu kwa urafiki, lakini ukimwangalia unajua wanasemanga action speak louder than words. Akothee zile action zake kabisa hataki zile pesa juu ni za bure na lazima kuna something in return. Now tukirudi 2 years back wakati King Roso alijoining TikTok, kuna wale ma TikTok walikuwa wanajulikana kama kina Kalausi, kuna wengi kama kina Dance General, kuna kina Carlos, sijui whatever Carlos, kuna ma TikTokers wengi sana guys. If you know, go back kwa TikTok Kenya uangalie celebrity walikuwa that time. Saa hii hakuna hata mmoja amesimama.
Saa hii hata page zao, kuna kengine kalikuwa kameinuka, alikuwa anaitwa sijui Kevin whatever, alikuwa na dance dance, walidisappear. Sasa ukienda kwa TikTok zao unapata mtu alibaki na blue tick, lakini hata likes afikishi 100 kwa siku. Kama kuna wengine tu Kalausi juzi juzi amechukuliwa hapa mainterview akionyesha venye sijui analala chini, sijui venye amekojeka, sijui nini. Like unaangalia kabisa kabisa, mlikuwa mnapata gift. Kama Kalausi alisema vizuri, yeye alikuwa anapata hata karibu lions 6 kwa wiki, but saa hii hana anything to show because wale watu walikuwa tu wanapokea tu bila any wisdom, wanapokea tu zile gift wakipewa, wanapokea wanapokea. Saa hii hakuna anything. Another thing, tuko hapa tunalia TikTokers wana saa hii TikTok kila wakati ni RIP, RIP, RIP. Hakuna mwenye anakimbiza kujiuliza hizi watu wanamalizwa na nini? Kwa nini mtu si mgonjwa kidogo kidogo hayuko? Kwa nini? Hakuna mwenye hawa wanapokeaga magift kwa huyu King Roso. Unajua hata mimi kwanza kuja unipee kitu na sikujui siwezi chukua. Juu nitachukua aje? You know, hata wakati mwingine ukipiga magoti hivi uombe Mungu because of something. Sometimes kuna venye una communicate na Mungu ni kama unamuelezea venye huyo mtu anafanana. Kama Jackson amenibariki na simu, ni kama nitapiga magoti niombe Mungu, nitaje jina ya Jackson because I'm thankful and I'm thankful. Hata nianze kudescribia Mungu venye Jackson anakaa. Mungu guza Jackson mkono, muguze Mungu msaidie hivi. Lakini sasa kama hujui King Roso utaenda kuanzia wapi? King Roso hajulikani. If he was a genuine man, angejaribu kuonyesha uso wake. If he was a genuine person, venye Akothee asaidii matajiri. Nimewaambia guys, Akothee ako na wisdom ingine apart from hizi, na sisi kama binadamu tunakuanga na ups and downs. Apart from Akothee tu zile downs zake, yani zile mistakes zake kama binadamu, Akothee ni mtu ako na wisdom. Akothee ni mtu ako na pesa nyingi sana. Yeye ni rich person. Anasaidia the poor. Sasa kwa nini lazima tu aketi chini akajiuliza, mimi venye niko na pesa zangu hivi, kwa nini mtu akuja anisaidie? Yet mimi nasaidia maskini. Si angeenda atafute maskini wake mahali asaidie. Lakini huyu King Roso atakingi hivyo. King Roso anataka kusaidia mtu mwenye already amesimama. Mtu mwenye ya mwangushe. Yeye alienda akabariki kina Kalausi, walibarikiwa baraka wakabarikiwa. Sasa hata content iliisha juu ya baraka mingi walipewa na King Roso. Kuna huyu Nyako. Nyako ndo huyu venye King Roso ameingilia life ya Nyako, Nyako ameisha hivyo. Nyako ameisha. Kanyari pia, Kanyari venye ameingiliwa na King Roso, Kanyari si amedisappear. Sasa hivi unasikia Kanyari kama kitambo. Ndio hivyo sasa. Sasa mtu mwenye ako na wisdom guys, before upokee kitu ya bure unakuanga na a lot of questions za kujiuliza. Unaweza ona mtu anakimbililia kitu ya bure mahali, hata kama walisemanga ile mkono inapeana ndio inabarikiwa kuliko yenye inapokea. Lakini pia usiwahi angalia mtu yeyote anakupatia kitu in that angle. Wakati mwingine geuka uangalie in the other side. Je, hii mkono inanipea ikitaka nini in return? Inanipea na mimi nipee nini? Unafaa ufikirie. Hiyo ndio kitu imefanya Madam Boss Akothee ajaribu ku reject that money. Na Akothee akaanza kuogopa TikTok guys. Hata akipewa gifts na watu wanashtuka, anashtuka hata ni kama hataki. Na kuna maselebu wengi pale walikuwa wameamuka. Hata tunakumbuka tuliona kina Lulu Hassan walikuwa wamekuja TikTok, lakini waliacha. Walichungulia tu hivi because walichungulia tu hivi hivi wakaona hapana, hapa wacha tuache, wakatoka. Sasa hii TikTok imebaki na wale watu wa kawaida, na wao wanaenda polepole, mtu akidisappearanga, akidisappearanga, akipoteanga, akipotea hivyo tu. So lazima mtu ujiulize kwa nini. Wewe guys, wewe mwenye unatuangalia, if utawahi patana na mtu akupee something for free, kwanza jiulize kwa nini amenipea na anataka nini in return, because mtu haezi kupea kitu bure kwa hii dunia. Lazima tu atataka something in return. Na ukipata jibu, go and collect whatever huyo mtu anakupea. Yeah.
Yeah, thank you so much nani Susan. Ni ukweli kabisa vile umesema. Ukiangalia Kenya saa hii tuko na kijana hapa kwa jina Simple Boy. Simple Boy Anateseka sana. Inasemekana kuna siku nimesikia akisema, wengine wanasema sijui anakuanga positive, mara kuna siku alianguka tena kwa show huko 10 over 10 huko Citizen. Ni fununu tu, sijui kama ni ukweli, but watu ukiangalia comment section waliongea maneno mengi sana, mpaka hata rafiki yake ndiye alikujanga akasema huyu kijana yuko mahali pazuri, anahitaji usaidizi. Unaona, mmemtupa sana huyu kijana, anaumia. Watu kama hao ndio wanahitaji usaidizi. Unaona, kuna msichana mwingine hapa mmeona pia anaitwa nani huyu msichana wa rafiki ya Kalala huyu anaitwangwa nini huyu, anafanya kazi ni wapi, anaitwa nani?
Natalia. Natalia ama?
Natalie, anaitwangwa Natalie Githinji. Huyu msichana guys, ako na ugonjwa kama hii yenye imeua huyu reggae musician. Ameongea, Natalie ameongea, amekuja na video na ameongea, alikuwa hata kwa show ya Obinna akiongea sana. Amereveal vitu ambazo zenye zimeshtua watu sana. Huyu msichana before hiyo ugonjwa imuattack sana, imuharibu kizazi, please, anahitaji msaidizi. Watu kama wakina Rosso wakikuja na hizo pesa zenye wanasaidia, si wanasaidia za pesa watu wenye ni maskini, mbona wasikuja kusaidia watu kama hao wajiwezi? Unaona, ni kwa nini wewe unakuja mahali kuna umati, mtu unasaidia mtu ambaye hata hahitaji hiyo usaidizi? Kwa nini ku attract attention ya watu? Unaona, sio vizuri. Ni kama tu Kanyari vile ambavyo alikuja anatumianga watu pesa 20,000, 5,000, 15,000, ananunulia watu mpaka unga. Yote ni, alikuwa na intention. Sasa anaambia watu mnunulie helicopter. Nothing goes for nothing guys. Shetani hawezi kukupatia kitu bure. Venye tu Susan umesema, shetani hawezi kukupatia kitu yake bure, lazima umupatie kitu in return. Unaona? Kwa hivyo mimi kama Jackson, kauli yangu ni kwamba nyinyi wenye na ambao mko hapa mnapenda vitu vya bwerere. Rosso anasaidia Akothee, naye Akothee asipochunga atatiwa maji. Mmeona King Kalala, King not anaitwa King no, anaitwa nani huyu Kalausi. Kalausi wakati juzi juzi Tumbili alimfanyisha interview, huyu jamaa alibeg tu akasema, please King Rosso, kama nilikukosea naomba unisamee. Ulinitumianga lion nyingi sana na PayPal yangu ikafungangwa before nifanye nini, ni withdraw. Na zile lion alitumiwa zilikuwa karibu equivalent to half a million. So inamaanisha kama PayPal ilifungwa bila yeye nini, ni kumaanisha ule anaweza reclaim hizo pesa na zirudishwe. Unanipata? Kwa sababu hazija withdrawiwa na ni pesa zake alituma, unaona? So akaomba tu please, tafadhali na kuomba King Rosso, find it in your heart, hata kama nilikuongelea vibaya ama nilikukosea, nisaidie, tunateseka. Na pia hata Tumbili pia akaplead pia na Rosso akamwambia sikujui, lakini this man needs a help. Lakini watu walisema ya kwamba huyo jamaa hata kama ni kusaidiwa nasaidiwa, hayuko ready kusaidiwa. Kwa sababu ya nini? Huwezi kuwa unaomba usaidizi kwa nyumba ya 3 bedroom. Nyumba ya 3 bedroom. Wewe ushaiona mtu anaomba usaidizi kwa nyumba ya 3 bedroom? Hiyo si upuzi. Unalipa karibu 50,000, 40,000 nyumba kila mwezi na unasema uko na shida, unataka watu wakusaidie. Mtu anasaidiwa wangu akiwa kwa nyumba ya mabati. So hapo ndio mahali waliona huyo jamani kama yuko serious, huyo jamani apima watu. So sisi tumekuja hapa leo ili tuweze kujadiliana kuhusu hizi vitu zenye watu wanapewa za bure hapa kwa TikTok. Unaona, kuna pesa watu wanatumiwangwa to gift genuine. Unakuta tu uko kwa live, unakusikia tu mtu amekutumia tu kahata kanini tu, amekutumia tu vitu na watu tu najua, unaona. Lakini hao watu wakubwa wakubwa, hawa watu wakubwa wakubwa hawa hawawezi kugift hivyo hivyo, lazima umfanyie kitu. So guys, naona tumeongea mengi. Tafadhali wacha tupatie nani TNC Kenya atufungie, atumalizie show. Mami, maliza show please, watu tuweze kunini.
Yeah. So guys, that is it. I'm happy because tunajaribu kuongea, tunajadiliana, tuna Inaitwa ku yani tuna. So I'm happy. Thank you so much, Susan Chairedi Jackson 254. Thank you so much, and thank you so much guys for watching our show. Tunawapenda sana. Just drop your useme, do you think this are they real? Na who are wenye wanafaa kupewa hizo gifts sana ni akina nani? So guys, tunawapenda, kuweni na wakati mwema and see you.
Okay guys, bye bye. God bless you.